Iko nasaha muhimu nataka niitoe hapa kwa ndugu zangu Waislamu walioko hapa na wale watakaonisikia huko waliko. Wako baadhi ya Waislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaafikisha kupata ajira, wakaajiriwa katika kada mbalimbali. Baadhi yao wamepata ajira serikalini na wengine katika sekta binafsi. Almuhimu wana kazi tayari ziko mkononi. Sasa nawazungumzia wote kwa ujumla, hawa ambao tayari ni waajiriwa serikalini au wakawa ni waajiriwa katika sekta binafsi, ikawa kuna baadhi ni walimu, wengine madaktari, wengine maafisa ugani, wengine wahasibu, wengine maaskari na aina mbalimbali za kazi ambazo wamezipata. Miongoni mwa mafundisho ya Uislamu ni kwamba wale ambao wamekubali kuzipokea amana wakazichukua ajira na tayari wamekubaliana mikataba walioingia kwamba wewe bwana fulani tunakupa kazi hapa, kazi yako ni hii na hii na hii, na mwisho wa mwezi posho yako au mshahara wako ni huu, ukakubali kwamba sawa, niko tayari, ukaandikwa kazi. Uchunge sana mkataba huu, ichunge sana ahadi hii, watakiwa uyasimamie majukumu yako haya, na hiyo ndiyo amana ya Kiislamu. Muda wa kuwa umekwenda kuomba kazi, ukaelekezwa kazi ya kufanya na ukalipwa kwa kazi hiyo, basi wewe ndugu yangu Muislamu watakiwa usiangalie kushoto wala usiangalie kulia, angalia kazi yako ambayo wewe unalipwa kwa sababu hiyo. Isimamie kwa nguvu zako zote, timiza wajibu wako kama inavyotakiwa. Na hayo ndio mahimizo ya Kiislamu. Pana watu wanafanya ujanja sana katika maeneo walioajiriwa, ni wababaishaji, watu wajanja wajanja, kazi zao wanazifanya kiuongo uongo. Kama ni kwenda kazini atakwenda amechelewa, kama ni kutoka atatoka kabla ya wakati, na akiwepo kazini ni mvivu ajabu, hajitumi katika kazi, kutwa anapewa maonyo, kutwa anakemewa. Lakini mtu huyu huyu utamkuta ni kimbelembele unapofika mwisho wa mwezi katika dirisha la mshahara. Anataka apate, lakini si mtu wa kufanya kazi. Allah Allah ya ibadallah, amana uliyoikubali isimamie. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil 'adl. Al-ayat. Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha mzitekeleze, mzitimize amana kwa wenyewe. Amana ambazo mmebebeshwa muziwasilishe, muzitimize amana zile. Hii ni amri katika awamiri za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ada'u al-amana min alamati al-iman, bal wa min khisal al-iman. Kuitimiza amana uliyobebeshwa, kuyasimamia masuhulia uliyopewa, jambo hili barakallahu fikum ni katika alama za imani. Wal khiyana fil amana min.